Simba ipo vizuri kwa sababu mashindano kuna kushindwa na kushinda. Masuala ya watu walitamani sana Simba na viongozi wake na washabiki wote na wapenzi wote wa mpira, kila mechi ambayo wanacheza Simba Queens wanatamani kupata ushindi. Kwa hiyo tumejiandaa kwa ajili ya kupata ushindi katika mechi ya kesho.
Swali lingine?
Kwanza katika upande wa nyota nyingi nafikiri ni mawingi ndio yanakuwa nyota nyingi kwa sababu yanakuwa yanatumulikia. Kwa wachezaji sidhani kama kuna nyota ambayo inacheza katika mpira. Kwa mimi naamini Yanga wamesajili vizuri na Simba wamesajili vizuri. Kwa upande wa Simba na Yanga naamini Yanga wanatamani kuwa kama Simba. Sisi hatutamani kuwa kama Yanga, tunatamani kuwa ya kwetu mazuri zaidi, kwa maana wao wakisajili ndio wameanza kusajili vizuri, lakini sisi tumeanza kusajili toka miaka nyuma mitatu iliyopita. Kwa kikubwa nafikiri ni kuhakikisha kwamba wachezaji wa Yanga, wachezaji wa Simba kuweza kupata mbinu za walimu, kuweza kujitoa katika mechi ya kesho. Lakini naamini kabisa katika mchezo wa kesho uko fair, uko vizuri, na kwetu sisi tumejiandaa kutetea kile kitu ambacho tumekifanya. Lakini pia katika swala lako la pili, na mimi ninaeleweka kabisa Edina alitoka kidogo kwenye mpira wa wanawake. Kwa kesho nitamkaribisha kuweza kupata burudani nzuri, lakini pia ili aweze kujipanga vizuri katika mashindano ambayo yanafuata kwa maana ya ligi. Lakini kwa kesho nitamkaribisha ili ajue ugumu wa ligi unakuwa vipi.
Swali lingine?
Kikubwa ni mechi imesema ni ngumu. Tunawaheshimu Yanga kama ni wapinzani, tunaheshimu Yanga kwa sababu ni timu kubwa katika swala la kijina. Simba na Yanga ni kitu ambacho kinaleta ushindani mkubwa na mwamko mkubwa kwa wapenzi. Kwa maana kwa Yanga tunawaheshimu japo kuwa tu katika rekodi tunaongoza kuwafunga mara nyingi, lakini sio sababu ya sisi kurudi nyuma kutokujiandaa vizuri kile ambacho kipo mbele kwetu. Kwa maana Yanga ni timu nzuri, tunawaheshimu, wamesajili vizuri, wana benchi lao zuri, lakini vile vile na Simba tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho kuweza kupata pointi 3 na kusonga mbele katika fainali na hatimaye tuweze kuchukua tena ngao ya jamii.
Swali lingine?
Kwanza niseme kwamba washabiki na wapenzi wa mpira tunawaheshimu sana, tunawathamini sana, lakini vile vile tunaamini katika mpira wa wanawake, mpira unaendelea kukua kwa sababu ya kwao wao. Kwa hiyo tunaomba sana, pale ni karibu na hakuna kiingilio, kwa maana ni wao wenyewe sasa kuweza kuja kuweza kufanikisha kile ambacho kinawafanya na kina wadada, lakini vile vile kwa support ya kina dada, lakini kuona hali ya mpira wa Tanzania kwa upande wa wanawake umefikia katika level gani. Kwa hiyo kikubwa na rai yetu sisi tunaomba kwa radhi kabisa, kwa maana wajitokeze kwa wingi, wale wapenzi wa Yanga waje washangilie Yanga, na wale wapenzi wa Simba waje washangilie Simba, na wale wapenzi wa mpira waje wapate burudani katika siku ya kesho. Kwa maana mageti yatakuwa wazi kuanzia saa 3, saa 4, naamini hicho kwa wito wetu tunawahitaji sana katika mechi ya kesho, lakini vile vile tunawahitaji sana katika ligi hii ya wanawake kuweza kuona, lakini kuweza kuwazungumzia, lakini pia waandishi wa habari wanajitahidi kwa kuweza kufanya kile kitu ambacho ni mwamko kwa soka la wanawake. Kwa hayo yote nasema kwamba karibuni sana katika mechi ya kesho, karibuni kupata burudani, lakini vile vile karibuni kuja kusupport Simba kwa sababu ndio timu ambayo inaleta ladha katika mpira wa wanawake.
Kwanza asalamu alaikum. Na pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi kama Simba Queens tumejiandaa vizuri na nina imani kila mmoja, kila mchezaji aliyeko kambini kwa Simba Queens amejiandaa kwenye nafasi yake, na kupitia uwanja wa mazoezi tumefanya vizuri mazoezi kukabiliana na dabi hii. Na imani kila mtu ana wish kufanya vizuri, na sisi kama Simba Queens hatutowaangusha mashabiki wetu, tutafanya vizuri na tutapambana kesho inshallah.
Watapambana kesho, hawatawaangusha mashabiki wao, anasema Fate Dancer. Maswali?
Kwenye swala la pressure, kwa sababu ukiwa una pressure kubwa unaweza unaharibu. Kwa hiyo mimi nina imani kila mmoja ana morali yake ya kutosha. Sisi tunawaheshimu Yanga Princess, ni timu nzuri, na sisi kwa upande wetu pia Simba Queens tuko vizuri. Kwa hiyo nina imani kesho atakayepambana ndo atapata matokeo mazuri.
Swali lingine?
Siwezi kusema hivyo kwamba Yanga ni vibonde wetu, kwa sababu huu ni mpira na mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo unaweza ukasema leo hii kibonde wenu alafu baadaye ikakugeukia wewe. Kwa hiyo mimi ninachozungumzia kwamba kwa upande wangu Yanga ni timu nzuri na sisi pia Simba Queens ni timu nzuri, na timu yoyote ambayo itafanya vizuri kwa wakati huo basi itakuwa bingwa. Kwa hiyo mimi nina imani kupitia hicho kila mmoja atajua kwamba yupi ni mzuri, yupi si mzuri.
Swali lingine? Yes.
Cha kwanza naweza nikasema kwamba hii ni mechi kubwa sana ambayo kila mmoja anaifuatilia, na mpira wa wanawake sasa hivi umekuwa, wenyewe mnaona, na Kupitia soka la wanawake tunafanya vizuri sana na tunawakilisha vilabu vyetu pamoja na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nina imani kesho kila mmoja amejiandaa kwenye nafasi yake, lakini sisi Simba Queens kupitia uwanja wa mazoezi tumefanya vizuri na kile ambacho tulichofundishwa basi tutakifanyia kazi katika mchezo wa kesho, na nina imani tutawakilisha vizuri inshallah.
Kwanza kama timu tumejiandaa vizuri na tunaamini utakuwa ni mchezo mgumu kwa pande zote mbili, kwa sababu ni timu kubwa na ni mechi ya dabi, lakini pamoja na kwamba naweza kusema timu yetu ni kama mpya, lakini tunaendelea kujenga timu wakati huo tunajiandaa. Tunawaheshimu Simba, ni timu nzuri, timu ambayo ina mafanikio makubwa katika nchi, lakini hatuwahofii, tutaingia kwa kuwaheshimu na tutaenda kupambana kwa ajili ya kupata matokeo mazuri. Haya inawezekana kwa sababu kwanza ni mechi ambayo inavuta hisia za watu wengi, ni mechi ambayo pia sisi kama Young African tunahitaji hilo kombe kwa maana kupitia kwenye timu ya wanawake. Tunatamani kupata hayo mafanikio kwa sababu hii ni mechi ya nafikiri ni shindano la pili tangu limeanzishwa. Kwa hiyo tunatamani kuchukua hilo kombe na nafikiri kuchukua itakuwa ni mwanzo wa kuanza msimu vizuri, kuhakikisha kwamba tunaiona timu yetu iko wapi, kwa sababu unapokutana na mechi kama hizi ambazo zina upinzani, mechi ngumu, mechi kubwa, zinaweza kukupa taswira kwamba msimu unaenda kuanza vipi. Kwa hiyo sisi kama timu tumejiandaa vizuri, na siwezi kusema tu kujiandaa peke yake kwa sababu kila timu inajiandaa. Tunatamani kwenda kushinda mchezo wa kesho ili tukacheze fainali na hatimaye tuweze kuchukua ngao ya jamii. Kwanza kuhusu wachezaji ambao wameongezeka, kwa maana wachezaji foreigner, ni kitu kizuri kwetu sisi kwa sababu tunatamani kuona Simba na Yanga zenye ushindani. Kwa hiyo tupo katika kujenga timu ambayo italeta ushindani kwenye ligi, sizungumzii mechi moja. Na kuhusu mimi kupata matokeo kwenye mechi ya Simba, natamani kuendelea kupata matokeo, lakini haiwezi kuwa rahisi. Nafikiri itakuwa ni mechi ambayo kwa mtazamo wangu mimi inaweza kuwa ni mechi ambayo ni bora kuwahi kushuhudiwa kwenye mechi ya dabi, kwa maana Simba na Yanga kwenye upande wa wanawake. Nikiamini kwamba Simba wana kikosi kizuri na sisi pia pamoja kwamba tuna wachezaji wengi wapya, lakini haiondoi ile quality ya wachezaji wetu. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu, mechi ambayo ina ushindani, mechi ambayo naamini ukiacha ushabiki wa nje kama mashabiki, ndani ya kiwanja itakuwa ni mechi ngumu kwa pande zote mbili. Mimi nafikiri ni mechi ambayo tunazungumza na wachezaji kuwaondoa hofu na kuwaambia kwamba ni mechi ambayo wanatakiwa wao waenjoy na waonyeshe Watanzania wana nini katika miguu yao, kwa sababu ukiondoa level ya national team, mechi ya dabi ndio mechi kubwa kwao kama wachezaji, kwa maana ndani ya nchi. Naamini wachezaji wako vizuri kisaikolojia na ni mechi ambayo ni kama ni sikukuu kwao, kwa sababu ndio mechi kubwa. Wao wanatakiwa kwenda kutuonyesha walichokuwa nacho. Sitaki kuwatia pressure wachezaji wangu kwa sababu hakutakuwa kuna matokeo mapya kesho. Kama kufunga Simba tushaifunga, washatufunga, mechi ya sare imetokea. Kwa hiyo ni mechi ambayo tu tofauti ni kwamba lazima mshindi apatikane kwa vyovyote vile. Kwa hiyo sidhani kama wachezaji wangu wana hofu, kwa sababu benchi la ufundi hatuna hofu, tumejiandaa kwa ajili ya mchezo. Mechi ni ngumu na nitakuwa ni mechi nzuri. Sisi kama benchi la ufundi na wachezaji tunaamini tumefanya kile ambacho kinatakiwa kiwanjani, kwa maana kiwanja cha mazoezi, kuhakikisha kwamba tunaenda kuwaonyesha Watanzania mechi nzuri na mechi iliyokuwa bora bila kujali matokeo gani ambayo yatatokea kiwanjani. Tunajenga timu lakini tunacheza mechi za kirafiki. Yaani mimi binafsi kama kiongozi wa benchi la ufundi na wachezaji nilikuwa naitaka hiyo mechi kwa sababu itanipa kipimo kizuri cha timu yangu level yake iko wapi, kwa sababu mechi ambazo nimecheza za kirafiki pengine za ligi daraja la kwanza, za ligi kuu, lakini ukiwa unataka kujua ubora wako lazima ucheze na mtu ambaye ni bora kama wewe. Kwa hiyo mechi ya kesho itanionyesha mapungufu na ubora wa kikosi changu kwenye mechi kama ya Simba kesho, mechi ambayo ni dabi, na ndio maana nikasema nahitaji kujenga timu ambayo ni imara. Uimara wangu nitaupata wapi? Lazima nicheze na mtu aliyekuwa bora. Mimi cha kuambia mashabiki ni kwamba kesho waje kwa wingi katika uwanja wa KMC. Ukiachilia mbali kuja kuisupport timu yao, tunataka tupromote pia mpira wa wanawake kwa sababu ni mechi ya ngao ya jamii. Tunaonyesha ni kitu gani ambacho tunaweza kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo mimi kama coach nawaalika waje watusupport, waione timu yao, tunaanza vipi msimu, kwa sababu hii ni mechi ya kwanza ambayo itaenda kutoa picha ya kikosi ambacho tunacho kwa ajili ya msimu mzima. Na niseme tu kwamba niwaondoe hofu, Sisi kama timu tumejiandaa kwa ajili ya kwenda kuitetea nembo ya klabu, naamini tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Awali ya yote, shukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama.
Sauti kidogo.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, tumejiandaa vyema. Makocha pamoja na benchi la ufundi wamefanya kazi yao. Kazi iliyobaki ni kuhakikisha sisi siku ya kesho tunaenda kupambana na kujitoa katika mchezo wa kesho kuhakikisha tunapata ushindi.
Kazi imebaki kwa wachezaji baada ya makocha kuwa wamemaliza katika eneo lao, na kesho maana yake ni kwamba wachezaji wanakwenda kumalizia kazi hiyo katika nusu fainali dhidi ya Simba Queens. Maswali?
Kwa maana ya kile ambacho kipo mbele kwetu kimefika kwa wakati sahihi, lakini pia tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu tuendelee kuwa sawasawa kwa kile ambacho kimepangwa kiweze kufanyika vizuri. Tunaamini kesho ni mechi ya Ngao ya Jamii inakutanisha Simba na Yanga, kwa maana Yanga wana mipango yao, Yanga wana usajili wao, Yanga wana kitu ambacho wanakitafuta huko ambacho watakoni. Siwazungumzie sana Yanga, nazungumza katika mechi ya kesho ya Ngao ya Jamii. Sisi ni watetezi wa hii Ngao ya Jamii. Kwa tunaamini kabisa maandalizi yetu yameendelea kuwa vizuri kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho tulikifanya, kwa maana rekodi yetu tuweze kuivunja sisi wenyewe. Tumejiandaa vizuri, wachezaji wote wako salama, wachezaji wote wako fiti katika hali ya mchezo wa kesho na kuwafurahisha wana Simba. Kwa kikubwa, wapenzi na mashabiki wajitokeze kwa wingi. Naamini uwanja wa KMC ni uwanja ambao uko center, uko karibu, basi wajitokeze wapate burudani timu hizi mbili.
Ngao ya Jamii nusu fainali zitachezwa kuanzia Oktoba 2 kwa maana ya kesho Jumatano, na mchezo wa mshindi wa tatu na fainali itakuwa ni Oktoba 5. Michezo yote hiyo inachezwa uwanja wa KMC Mwenge, ambako nusu fainali ya kwanza itakuwa ni saa 7 mchana kesho, na nusu fainali ya pili itakuwa saa 10 za jioni, na mchezo wa mshindi wa tatu ni saa 7 mchana Jumamosi, na mchezo wa fainali utakuwa ni saa 10 za jioni. Kwa sasa naungana na upande wa Ceasiaa ambao wanacheza nusu fainali yao dhidi ya JKT Queens, na Ceasiaa wakiwa ni wageni. Coach, karibu kuelekea kwenye michezo ya nusu fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya JKT Queens. Mmejiandaa namna gani kuelekea kwenye Ngao ya Jamii yenyewe, lakini mkianzia na mchezo wa nusu fainali?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tupo hapa, tupo salama na maandalizi ya timu yetu kuelekea mchezo huo wa nusu fainali yanakwenda vizuri. Ndio. Ni kweli kwa jinsi tunavyomtizama mpinzani wetu ni timu kubwa JKT, kila mtu anafahamu, na sisi pia ni timu kubwa. Kwa hiyo tunaitizama katika upande wa kwenda kushindana, kwa sababu tumejiandaa na tunaweza kuwakabili. Kwa hiyo tunaamini tunaweza kucheza nao, lakini pia tunawaheshimu pia. Okay, kwa kulingana na maandalizi ya timu yetu tumefanya maandalizi ya kutosha. Kwa hiyo tunaamini kwa mchezo wa kesho Mwenyezi Mungu atatujalia tutapata matokeo, na dhamira yetu kubwa ni kushinda mechi hiyo na mechi ya fainali pia, na mwisho wa siku kuibuka washindi wa Ngao ya Jamii. Muda kweli tumechelewa kuanza maandalizi ya mchezo huu, lakini alhamdulillah tunamshukuru Mungu mpaka tulipofikia tunaweza kuikabili mechi hiyo.
Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sauti kidogo.
Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Najua kwamba tumechelewa kuingia kambini kwa ajili ya maandalizi, lakini kikubwa tunawaahidi Wanairinga kwamba tutafanya vizuri na tunawaahidi tutarudi na furaha katika mchezo wetu huo wa kesho. Kwanza sisi tuko tayari, japo tumechelewa kuingia kempi. Tuko tayari kwa chochote kwa sababu ile ni timu bora, hatuwezi kwenda kwa kuidharau. Tutakuwa makini katika upande wetu na tutaheshimu huo mchezo wa kesho. Kwa hiyo tuko tayari kwa chochote kile kwa ajili ya kesho.
Asante. Cha kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu tuko hapa siku ya leo. Lakini kubwa niweze kusema tumejiandaa vizuri sisi kama JKT, tumeandaa timu yetu vizuri na wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Ceasiaa Queens. Sawa, cha kwanza niseme kwenye kikosi changu kiko vizuri, naamini, na ndio maana nimesema kuwa tunaendelea vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo. Lakini pia nina baadhi ya wachezaji wako na injury, kwa maana sitowatumia kwenye mechi ya kesho, lakini haijalishi kuwa wao wakiwa hawapo mimi siwezi kucheza hiyo mechi.
Kwa hiyo naamini wachezaji wangu kila mmoja ana nafasi kuitumikia JKT na watakuwa tayari kwa ajili ya mechi, ingawa wale watakuwa hawapo, lakini hao waliokuwepo basi wataiwakilisha JKT vizuri. Lakini la tatu, naingia pia kwenye mechi hiyo kuwaheshimu Siasia. Ni timu nzuri kwa sababu mpaka inamaliza msimu ikiwa nafasi ya 4, ni timu nzuri na bado still wamefanya usajili wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo nitaingia kuwaheshimu kama timu nzuri ambayo ipo kwenye ushindani wa ligi yetu. Kwa hiyo kubwa ni kile ni maelekezo ambayo niliwapa wachezaji wangu kuhakikisha wakayatumie ili wafanye vizuri kwenye mechi yetu.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika siku ya leo ambapo kesho ndo siku yenyewe, siku ya mechi. Sisi kama JKT Queens siku zote tupo tayari kucheza mechi muda wowote, saa yoyote. Kwa hiyo utayari wa kikosi chetu cha JKT Queens ni mkubwa, tupo tayari kucheza mchezo wa kesho. Ni kweli tumecheza michezo ya kirafiki kwa wachezaji ambao wamejiunga na sisi hivi karibuni. Uzuri ni kwamba ni wachezaji wanaopokea maelekezo. Tunaamini kwenye benchi letu la ufundi, kwa hiyo kile wanachotufundisha wachezaji wageni wakipokea, kwa hiyo tayari tuna muunganiko mzuri wa kwenda kucheza mechi yetu ya kesho.